Limetupa mwamko sasa hivi linaleta ndege, japo kuna watu wanapinga pinga, lakini shirika la ndege si kwamba litaleta faida ya moja kwa moja ili watu waione. Hapana, taifa linategemeana. Shirika la ndege linaleta watalii, shirika la ndege linasafirisha bidhaa. Wale wanaosafirishwa bidhaa wanalipa kodi, kodi ile inakwenda kulistawisha taifa. Lakini sasa tukisema kwamba shirika linaleta hasara, hapana, si kweli. Kenya Airways kama miaka 3 walikuwa wanahesabu hasara wakati waliungana na shirika la Uholanzi KLM. KLM wakajiondoa kwa sababu Kenya Airways wanafanya hasara. Walikuwa wanahesabu kwa mwaka milioni 100 dola hasara, lakini hawakurudi nyuma. Wakasema hapana, tunakwenda sasa. Taifa kama taifa linategemea kuwa na vyombo vyake vya usafiri. Unaona, tukitegemea vyombo vya usafiri vya mataifa mengine hatutavuka hili lengo, na tusije tukadanganyika kwamba shirika litasema kwamba leo tumepata faida, kesho hapana. Shirika bado linajijenga, kwa sababu hata KLM pia iliweza kuhesabu hasara, Swiss Air iliweza kuhesabu hasara, lakini hawakusimama. Sasa sisi wazazi ambao tuna wa encourage watoto wetu kuwa mapilot wa kesho na sisi tuwe mabalozi wa kueleza kwamba hapana, shirika la ndege la Tanzania linatakiwa liwepo, hata kwa kulisubsidize, serikali itoe ruzuku ili liwepo kama wanavyofanya mashirika mengine. Ethiopian Airways imekuwa kwa sababu serikali yao haikurudi nyuma. No. Kwa hiyo na sisi tunaomba tuwe na courage hizo, na ikiwezekana tuendelee kutoa kabisa nasaha kwa wenzetu, tofauti na zile discourage zinazokuja, pana shirika lisiwepo. Sasa shirika halitakuwepo, hawa watoto wataendesha vitu gani? Kwa hiyo tunaomba shirika hili tuliombee liende liweze kupanuka zaidi. Mama leo ametuletea ndege zaidi ya 13. Tunamwombea Mungu awamu hii inayokuja uchaguzi apite tena kwa kishindo, ili huko mbele atatuletea tena ndege nyingine, kwa sababu anaelewa kwamba shirika si lazima litengeneze faida kwa kipindi kama hiki. Hapana, shirika lina mambo mengi. Huko nyuma shirika la ndege lilikotoka la National Carrier ilikuwa imebebwa na changamoto nyingi, lakini inajaribu kuzifungua zile changamoto kiasi kwamba leo linaonekana, na tunapigana up and down shirika hilo kwa maombi ya nchi nzima kwamba hii mikwamo iliyotokea kuwekewa viwanja vya nje tusilandi, tuweze ku meet hizo obstacles, tuweze kuruhusiwa kulandi tena ili shirika letu liweze kutanuka.